Namjua Mungu, nilikuwa nimemwambia hata ufanye nini, hata uende kwa manabii hautanitoa huku. Praise God. Kwa sababu niliona hayo makelele yanakaanga hii kanisani, vyombo. Kuna wakati alinipeleka kanisa moja huko Meru, kuwa nafunga masikio, hata kuomba singeweza, lakini kupitia yeye na kupitia hii kanisa, kupitia apostle, nilijua Mungu ni nani. Mpaka Mungu akaniinua, nikajiunganisha na praise team ya huko, nikawa mtu wa kuamini Mungu na neno la Bwana likaingia ndani yake, na sasa nasema Mungu ni Ebeneza. Praise God.
Amen.
Sunda ya pili, ya tatu, nilikuwa na mtoto kijana ako pale,
Ya tatu. Kijana uko wapi kijana?
ako hapo.
Mti.
Mwaka wa 2025 tuliingia tu vile tunaingianga holiday, kurudi nyumbani January, nikiwa nambalisha nguo ya shule, akasimia. Hatukuwa tunajua hata kusimia kulikuwa kunatoka wapi. Kumpeleka hospitali hakuna ugonjwa. Daktari alifanya kila awezalo, lakini ugonjwa ukapotea. Tukakaa wiki moja ikapita, tukakuwa discharge, tukarudi nyumbani. Kukaa siku tatu mbili, mtoto akasimia tena. Nikarudi nikakaa hospitali wiki moja, tukawa discharge tena, lakini hakuna ugonjwa ulikuwa unaonekana. Sasa kurudi akasimia mara karibu tatu. Nikaomba, nikampigia simu, akaomba, nikaita wenzangu tukaomba, nikaenda kwa pasta tukaomba, lakini hakuna change niliona kwa mtoto. Saa ikazidi, tukatuma hospitali na hakupona. Kuenda hospitali huko kwa gari alikuwa anasimia hata mara 4 kwa gari. Daktari akiwa anamtibu anasimia hapo mbele ya daktari. Praise God. Tuliendelea hivyo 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 mpaka ikabidi aende achukuliwe skani ya roho na ya kichwa. Alienda tu akiwa anawekelewa hivyo vitu, mtoto akasimia akiwa kwa skanda.
Yuko wapi picha?
Akasimia mara karibu 10.
Hii nini amewekwa kwa kichwa?
Hiyo ni ya straight.
Mawaya. Yuko wapi huyo mtoto? Hebu mlete. Utanitumia hii picha. Oh? Mlete hapa alafu mpige picha pia.
Na uchu alikuwa anasimia akiwa amewekwa kwa mashine akiwa hivi.
Akiwa kwa mashine hivyo anazimia.
Akiwa anasimia mpaka daktari ananiambia haya ni ya Mungu, nitamtuma Kenyatta.
Utampiga picha alafu.
Sasa kutoka hapo nikampigia simu nikamwambia mimi nimechoka, roho yangu inaniambia nilete huyu mtoto kwa apostle. Nikamwambia nitatafuta kama ni Friday, nisafiri Friday, niingie amuombe Sunday, alafu hiyo Sunday nirudi, sababu nilikuwa na wale wasichana shuleni. Praise God. Hapo niliingia, akaniambia tu niachane na mambo ya shule. Nilisafiri Monday kwa hiyo gari alisimia mara kama 10 hapo kwa gari.
10. Mara 10 kwa gari.
Kufika hapo tu stage akasimia, akasimia, nikafika kwake. Hapo nyumbani nikamweleza vile tumeingia. Lakini yeye hata siku moja hizo sunda zote hiyo mambo ya kusimia nini, babake hajawahi kusundia hata siku moja. Hajawahi kuona hata na macho yake. Kufika kwa nyumba akaomba, akaniambia wacha atoke aende kwa kazi. Kutoka tu kufika kama pale mtoto akasimia tena. Nikamwambia ingia, kimbia uone mtoto. Kuingia alikuta tu Amoni akiwa anacheza. Ai, nikamwambia na mbona Mungu anakuficha haya mambo? Napambana mimi mwenyewe, hakuna siku umewahi kuona. Tukaendelea Wednesday. Akasimia asubuhi akitoka, akasimia tena. Alafu jioni akaniambia tuingie kanisani. Praise God. Kufika hapa jioni tukaomba, alafu kumalizia maombi nikampeleka kwa apostle. Nikamwambia shida ya Amoni, akamchukua. Hata hakuna neno tulisikia kwa apostle. Alimwekelea hivi, akamwombea, sijui alisema nini kuhusu yeye, akaniambia nenda naye mtoto amepona. Praise God. Na ujue tulikuwa tumetumwa Kenyatta.
Sababu hakuna ugonjwa, hakuna nini na hakuna dawa. Kurudi kutoka hiyo Wednesday, sijui ilikuwa tarehe ngapi. Kutoka hiyo siku Amoni alipona, hakuna ugonjwa tena. Hata saa hii ameona watoto. Sasa nasema ni asante kwa maana Mungu alitumia apostle kuombea mtoto wangu na akapona. Sasa nasema Mungu amuinue na endelee kuombea wengi wapone kupitia jina la Yesu. Praise God.
Utukufu kwa Bwana. Wow. Tumpe Yesu makofi jamani. Huyu mtoto sikumwombea, nilimshika hivi nikamleta kwa hivi, nikasema kwa sababu mimi sizimii,